Niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Patello, Gwaash, D na Arrowbwoy. Of late Patello form zake zimekuwa kubanja kwa mneti, amekuwa kabloga fulani. Kila kitu kwake imekuwa clout tu. Yeah, but niko na conspiracy theory. Niko sure wasanii nowadays wanalipa Patello ili awapee kiki ngoma isonge. 'Cause majuzi Gwaash amedrop ngoma ya ufala inaitwa Wamama. Yeah, na kwa wenye hamjui Gwaash ni yule boy mnono alifanyanga ngoma inaitwa Wabebe. So before ngoma idrop, Patello alikuwa ashaisikia, then aka DM Gwaash akamshow that nitakuumiza, uliimba ngoma ukinidis utatii kanono, hebu cheki hii screenshot. Then Gwaash akadrop hiyo ngoma inaitwa Wamama, akaweka screenshot ya hiyo conversation kama cover ya hiyo song, ndo nikajua hii ilikuwa ni clout. Ya najua Gwaash alichotea Patello pake ili hiyo ngoma isonge. Ya after hiyo clout, Gwaash akashoot vida akisema that Patello si wa kwanza ama wa mwisho kuwekwa na mama. Hebu tucheki hii vida.
Patello, wesi wanzako na wesi washome kufugwa na mumama. Watu wameishi kufugwa na wamama. So sijui mbona una feel some type of way ukisikia ati natoa ngoma inaitwa mama, tunakuja kuniandikia ati wewe fala mnono. Tena kuja kwa DM ati kuniandikia nitakufanya mbati ulinidis. Nani ako na time yako? Hakuna mse ako na time yako. Nilitoa dobe inaitwa Sponyoki kwa kidato, sasa nimetoa dobe inaitwa Wamama. Na kaa kiatu inatoshea, we tosheka. Acha kufikiria na mambling na sanka, tumia cabin. Tumia cabin.
Ya najua hiyo ni clout ya kupush doba. Ya ingine pia alilipwa afanye clout ni Arrowbwoy. Arrowbwoy na Masauti wamedrop ngoma inaitwa Kilimani, of which hiyo ngoma iko chini sana, na kwa sababu Arrowbwoy na Masauti wanajua hiyo ngoma iko chini, wakaamua kulipa Patello awapigie kiki. Hebu tucheki hii vida ya Patello.
Wewe Arrowbwoy wewe. Hiyo ngoma yako ya Kilimani utasikia peke yako, sawa? Umesikia wewe? Cha ujinga wewe. Wasanii kama nyinyi ndo hatutaki kwa industry. Ati Arrowbwoy. Hiyo ni Arrow Roots.
Ati anaita Arrowbwoy Arrow Roots. Ya kiki ingine ya Patello nimecheki akipiga na D ni vile majuzi D aliannounce ati ya kona ball, nikashangaa ati kashosho kamepata ball. Najua D ashafika menopause, nashangaa kama akisema akona ball alikuwa mavitu ama rada. Hebu tucheki hii vida pia.
To all my fans in Lodwar, I'm so sorry I couldn't make it. I ain't feeling well and I'm pregnant, so I couldn't make it all the way. Please bear with me. Next time I will come. You have a blast with my husband. Thank you.
Design Patello na D wanakuanga mavitu, sidhani wanaweza shika ball. But anyway, kama vile umecheki, ukitaka beef unatafuta Patello, unamkanja, then mna beef na yeye, mnatengeneza kiki. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.